Masala ya mwisho yanayohusiana na nasiha ni alfarqu baina an-nasihati wat-ta'yir. Katika kuelezea umuhimu wa nasiha katika Uislamu, wanazuoni walizingatia tofauti baina ya nasiha na ta'yir. Na mmoja katika hao wanazuoni ni mwanachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, akaandika risala ndogo fupi, sio kitabu kamili bali ni risala au kutayib. Anwani ya risala hii ameita Al-Hafidh Ibn Rajab, ameita Al-Farqu baina an-nasiha wa at-ta'yir. Sasa Al-Hafidh Ibn Rajab katika risala yake hiyo ndiye atakayetupa taarif ya ta'yir. Anasema huwa idharu as-su'i wa isha'atuhu fi qalibi an-nush. Zeni kwa makini masala haya. Asema Ibn Rajab, maana ya ta'yir ni kudhihirisha ubaya au kudhihirisha kosa au nuksani ya aina yoyote au ubaya wa aina yoyote, kudhihirisha, wa ishaatuhu, na kuusambaza, kueneza kati ya watu, fi qalibi an-nushi, ikiwa kudhihirisha huko au yakiwa maneno hayo ambayo yamekuja kwa kudhihirisha makosa au ubaya wa mtu, kisha yakaenezwa yakasambazwa kwa watu, yamevishwa nguo ya nush. Sasa ukiyatizama kwa nje wewe unaona kwamba ni nush, lakini ndani mna idharu su'i wa isha'a wa za'mu anna ma yahmiluhu ala dhalika al'uyub. Bado maneno yake anasema, kisha yule anayefanya hivyo kawaida hudai kwamba kinachompelekea kufanya kazi hiyo au kupitia kwa njia hii na barabara kama hizi ni kwamba ameona aibu pahali, yani ameona kasoro pahali, ameona makosa pahali. Sasa ameonelea kwamba ni vizuri arekebishe na aeleze yale makosa. Walgharadu, ilhali lengo lake mtu huyo at-ta'yir wal adha, lengo lake sio ile nasiha inayoonekana na inayosikiwa kwa watu kwa nje. Lengo lake ni ta'yir, yani kukosoa kwa wazi, na al-adha, na kusababisha udhia, kuwaudhi watu, kuwaudhi wale anaowazungumzia, kwamba fulani inaonekana kwamba napewa nasiha, lakini ndani ya yale maneno ndani yake ni kukosolewa na kutolewa ubaya wake waziwazi. Na si tu bali na kueneza, yani yanazungumzwa kisha yale maneno yakasambazwa kwa watu, yakapelekwa huku, yakapelekwa huku, yakapelekwa huku, namna hiyo. Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anaendelea mbele kutuelezea hukumu ya maneno haya na sheria inasemaje kuhusu masala kama haya. Anasema rahimahullah, fahuwa, mtu kama huyo, min ikhwani almunafiqin, anakuwa katika ndugu wa wanafiki, kwa maana kwamba atakuwa katika safu moja ya wanafiki. Kaifa walimadha? Anaendelea kusema na kubainisha Al-Hafidh rahimahullah, anasema fa inna Allaha dhamma man adhhara fi'lan au qawlan hasanan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwa nini mtu sampuli hii anakuwa katika safu ya wanafiki, anakuwa ni ndugu zake wanafiki mtu sampuli hii. Anasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala dhamma, amemkosoa na amemzungumza kwa ubaya mtu ambaye adhhara fi'lan au qawlan hasanan, mtu ambaye amedhihirisha kwa nje kitendo kilicho kizuri au maneno yaliyo mazuri. Wa yuridu bihi at-tawassula ila gharadhin fasid, wakati anadhihirisha kile kitendo kizuri au anadhihirisha yale maneno mazuri, mtu huyu yuridu bihi, anakusudia kwa kufanya vile at-tawassula Ila gharadin fasidin, anakusudia yale maneno yawe ni daraja, yawe ni bridge ya kumpelekea katika kufika katika lengo ambalo ni baya, lengo la ufisadi, lengo lisilokuwa zuri la kisheria. Lakini lengo hili anasema al-Hafidh yaqsiduhu fil batin, hili lengo huwa liko ndani, amelificha, halisemi waziwazi wala halidhihirishi waziwazi lile lengo. Linalodhihiri nje linadhihiri yani maneno ya nasiha, inaonekana kwamba anatoa nasaha, inaonekana kwamba anarekebisha, lakini uslubu na maneno na yaliyomo katika maneno yale ni kudhihirisha ubaya, kudhihirisha pengine ni kosa, kudhihirisha aibu ya mtu anayezungumza kwa wazi na kuieneza. Yeye mle ndani katika moyo ameficha gharad fasid yaqsiduhu fil batin. Ndiposa kwa sababu ya hii tofauti baina ya yale yaliyoko wazi na yale yaliyofitamana kwa ndani ndani ya nafsi, kwa vile yamepishana, yamekuwa ni tofauti, ndio maana mtu huyu akawa ndio maana Al-Hafidh Ibn Rajab akaeleza hukumu ya mtu huyu kwamba yuko katika safu ya wanafiki, ni ndugu zake wanafiki, maana yanayodhihiri sio yale yaliyoko katika nafsi. Ili maneno haya ya kielimu yawe wazi, yawe bayana, yafahamike vizuri, Al-Hafidh rahimahullah ta'ala hakukomea hapo, akaonelea ni vizuri atusongeze mbele, atupe mfano ili tuweze kufahamu haya maneno anayoyazungumzia. Limadha? Li'annahu bilmithal yattadhihu almaqal. Kwa mifano kawaida maneno huwa yanakuwa wazi zaidi kupitia kwa mifano. Anasema katika mfano wake Al-Hafidh rahimahullah ta'ala Ibn Rajab, mfano wake ni kwamba mtu aje awe na nia, lengo, an yurida al-insanu dhamma rajulin, aje mtu amzungumzie mtu mwingine kwa ubaya. Lengo lake ni kwamba yule mtu, lengo lake yurid, lengo lake ni kwamba ataka an yurida al-insanu dhamma rajulin, lengo lake ni kumzungumza mtu kwa ubaya. Dham ni kinyume cha madh. Madh ni kusifu na dham ni kumweleza na kumzungumza mtu kwa ubaya. Kwa hivyo asema an yurida al-insanu dhamma rajulin au tanaqusahu, au awe lengo lake ni kumteremsha, kumshukisha hadhi, kumkosoa, ili yule bwana anayemzungumza ashuke chini katika hadhi yake, amshukishie daraja yake. Au idhara aibihi, au lengo lake liwe ni kudhihirisha makosa yake au aibu yake. Yule anayezungumzwa pengine amekosea pahali, pengine ana aibu fulani, pengine ana jambo fulani amelifanya. Sasa yule anayeonekana kwamba anatoa nasaha, lengo lake liwe ni aidha kumzungumza kwa ubaya, au tanaqusahu, au amshukishe, amtie dosari, amshukishe hadhi na daraja, au idhara aibihi, au kumdhihirishia lile yale makosa yake na ile aibu yake. Anamaliza ibara hii Al-Hafidh Ibn Rajab kwa kusema liyunaffira an-nasa anhu. Anafanya hivyo kwa sababu lengo lake yeye anapotaka kufika target yake, madhumuni yake, liyunaffira an-nasa anhu, ili awafanye watu wamkimbie yule mtu, ili awaondoe watu na yule mtu, wamchukie, wamkirihi, wamwache, wasimfuate. Ni mtu pengine watu humsikiza, watu hukaa naye, watu humfuata kwa kumuuliza na kufaidika au kadhalika au kadhalika, malengo kama haya. Sasa yeye lawe madhumuni yake ni mmojawapo wa haya aliyoyataja Al-Hafidh Ibn Rajab, natija iwe ni kwamba liyunaffira nasa anhu, ili apate kuwaondoa watu na huyu mtu wasiwe naye. Sasa ndipo maana sasa inabidi apite katika hii barabara, kwamba anakosoa, kwamba anamkejeli, kwamba anamshukishia hadhi, kwamba anamtia dosari, kwamba anamzungumza kwa ubaya. Sasa yale maneno anayozungumza anayadhihirisha, halafu yanasambazwa yale maneno, lengo na makusudio ya mwisho, natija ni kwamba watu wakishasikia, ala, kumbe huyu ni hivi, sasa watu wamkimbie. Sasa kwa nini liyunafira an-nasa anhu?
Ewe Al-Hafidh Ibn Rajab, anaendelea mbele Al-Hafidh Ibn Rajab kuyafafanua haya masala kwamba kwa nini awe na lengo la kuambia watu au lengo lake liwe ni kuwakimbiza watu kwa mtu huyu, watu wasiwe naye, watu wamtoroke, wamuondokee. Pengine imeonekana kwamba ni mtu watu ukaa naye, watu wamsikiza, watu huja kwake. Sasa yeye ataka wale watu walioko kwa huyu bwana huyu anayemzungumza wamuondokee wale watu. Sasa kwa nini wamuondokee? Anaendelea Al-Hafidh Ibn Rajab. Tuendelee kusikiliza kwa makini na kufaidika na maneno haya. Anasema rahimahullah ta'ala, imma sasa hilo lengo la kuwakimbiza watu na huyu mtu, lengo lake kuna madhumuni mengine sasa yanakuja. Anasema imma liidhai, lengo tu au makusudio yawe tu ni kwamba anataka kumuudhi yule anayemzungumza. Yale maneno yatakapomfikia yule amzungumzaye, bila shaka ataudhika. Hilo ndio lengo lake analitaka, audhike. Hata ikiwa yule amzungumzaye hajamuudhi kwa namna yote, hajamkosoa kwa namna yote, hajamkusudia kwa ubaya au shari kwa namna yoyote, lakini aje sasa huyu min tilqai nafsi, nafsi yake tu imwambie na akili yake imtume kwamba hebu zungumza haya maneno ayasikie fulani audhike. Liidhai wa imma liadawati, au kwa sababu ataka kumfanyia uadui, au uwezekano mwingine, au makhafatan min muzahamatihi ala malin au riasatin au ghairi dhalika min alasbab almadhmuma, au iwe lengo lake la kuwakimbiza wale watu wasikae kwake, wasiwe naye, yani awe ni mtu ambaye peke yake, au watu ambao walioko naye wamkimbie, au ayafanye haya ya kumzungumza kwa namna hii, iwe ni kwamba yatakayompelekea kufanya hivi ni kwamba makhafatan min muzahamatihi ala malin au riasatin au ghairi dhalik, iwe ni kwamba yule anayezungumza au anayefanya kazi hii ni kwamba aogopea kwamba huyu anayezungumzwa ni mtu ambaye anaweza kumletea muzahama, yani kushindana naye katika lengo na jambo ambalo yeye kadhalika analitaka. Sasa kuwekwa kwa huyu mtu kutamuharibia lengo analokusudia yeye. Kwa mfano, hadha al-insan alladhi yatakallam alayhi bisu wadham watanaqqus wa ghairi dhalik, huyu anayemzungumza kwa ubaya na kwa dosari na kadhalika na kadhalika, huyu ni mtu ambaye pengine kuwekwa kwake labda kuna maslahi ya kifedha, kuna maslahi ya pesa ambayo huyu bwana anayezungumza akiweko yeye, yale maslahi ema atashindana naye au atayakosa. Sasa inabidi afanye bidii aoneshe kwamba anatoa nasaha, amkashifu huyu anayemzungumzaye ili watu wamwepuke na wamkimbie, zile yale maslahi yaje kwake. Au riasa, au amfanyie muzahama katika riasa. Riasa yani ni ukubwa au kutaka ukubwa na kadhalika na vyeo na kadhalika. Asema au ghairi dhalik, au yasikuwa hayo, min al-asbab al-madhmuma, miongoni mwa sababu ambayo hayatakiwi na hayapendezi kisheria, hayasiyo sawa katika dini. Kwa mfano, yule bwana anayezungumzwa, labda watu wameona kwamba wanafaidika naye, watu wanapata kutoka kwake mawili matatu, wanapata maslahi ya aina yoyote, duniawia au ukhrawia au ya kiakhira. Sasa kuweko kwa yule bwana kunasababisha muzahama na yeye, maana yeye kadhalika pia pengine hufanya yuko katika laini na nyanja ile ile. Sasa kuweko kwa yule na yeye kuna mtatiza, maana wale pengine wanaokwenda kwake awataka waje kwake yeye anayezungumza. Sasa kwa nini waende kwake, waje kwangu? Sasa ayataka yale ayapate yeye, pengine apate umashuhuri, pengine apate umaarufu, Pengine apate kujulikana kwamba yeye labda ndiye anasoma zaidi, yeye ndiye mwenye elimu kubwa zaidi, yeye ndiye aliyeshikamana na sunna zaidi, na huyu anayezungumza pengine hana sunna. Sasa yule anayezungumza pengine yuzahimuhu fi ittiba'i sunna, yuzahimuhu fi nashr alkhair, yuzahimuhu fi ta'lim an-nas. Sasa huwa la yurid hadhihi almuzahama, hii muzahama yeye hataki. Anavyotaka yeye ni kwamba yale yote yawe kwake yeye peke yake. Lakini tukumbuke kwamba haya hayazungumzwi, hayadhihirishwi. Yanayozungumzwa nje, yanayoonekana kwa nje na macho na masikio ya watu, yanayosikiwa ni nasaha na ni maneno ya kukosoa ambayo yanakuja kwa vazi na anwani na maudhui ya nasaha. Ndani kumewekwa dham, kumewekwa idharu su, ndani kuna tanaqus, ndani kuna kadha, kuna kejeli, kuna kukosoa, kuna kupeana majina na kadhalika, na alqab, alqab na majina yaliyobuniwa na watu katika akili zao na hawa za nafsi zao, wakawabandika watu. Yale alqab zinazopewa watu, min almuhtamal jiddan kwamba huenda yule aliyempa mwenziwe laqab huwa al-aula wal mustahiq bi au almustahiq bi hadha al-laqab, yeye pengine ndiye anastahili zaidi ile laqab isiyokuwa nzuri na ya ubaya, akambandika mwenziwe laqab ile. Kusudio na lengo kama alivyobainisha al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, limadha liyunaffira an-nas anha, ili awakimbize watu na ubaya. Amuita huyu kadha, amuita huyu huyu ni hivi, amuita huyu ni hivi. Sasa watu wakija kisikia haya ni majina gani tena, ni maneno gani haya? Haya maana yake kwamba huyu mtu na hawa watu hawafai. Ni laqab peke yake, laysa bil madhmun wa laysa bil jawhar. Kiingia ndani katika jawhar masala ni mengine. Na kama anavyoendelea al-Hafidh Ibn Rajab, tukamilishe maneno yake, alafu pengine tutarudi kidogo katika kufanya taaliq juu ya maneno haya baadaye. Sasa baada ya kumaliza ibara hii al-Hafidh Ibn Rajab, baada ya kusema ya kwamba au ghairi dhalika min al-asbabi al-madhmuma, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kwamba ameficha yale malengo, lakini aliyodhihirisha ni yudhhiru at-ta'n, anadhihirisha ta'n kwa yule anayemzungumza. Thumma qala rahimahullahu ta'ala bisababin diniyin, kwa sababu ya kidini. Wewe ukitazama ile sababu sio ya kidunia, ni sababu ya kidini, kwa sababu hapa panazungumzwa na kitu ambacho kinaonekana kwamba ni nasiha, walakin fi waqi'i al-amr, fi haqiqati al-amr laysat binasiha, wa inma hiya dhammun wa ta'nun wa su'un wa tanaqqusun wa 'aibun udhhira wa ushia. Haya ni mabaya, hizi ni kasoro, au na kasoro huenda ikawa ziko, huenda ikawa haziko. Kasoro zinaweza kuwa ni za kweli au zimetungwa, zimebuniwa, au ni kasoro ambazo ziko katika akili ya yule aliyezungumza peke yake, sio kasoro zilizoko katika ardhi alwaqi, au kasoro kulingana na ufahamu yake yeye alivyofahamu na akili yake vile ilivyomwambia, wala sio kasoro kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, au sio kasoro kutokamana na ijma'u salafi al-umma. Ni ijtihadi, ni maoni yake yeye mwenyewe ya kibinafsi, akayachukua yale maoni akayafanya ndiyo hukumu. Sasa hukumu ile ndiyo anayokagua nayo watu na kusema kwamba huyu kakosea na huyu kadhaa na huyu kadhaa na huyu kadhaa. Wanazungumza watu kwa majina na kutiwa dosari na aibu. Unaposikia wewe dhahiran yadhhar amamak wa tasma' biudhunaik kwamba hadhihi nasiha, maana amesema al-Hafidh Ibn Rajab fi qalibi an-nasiha, inavishwa nguo ya nasiha, lakini gharadh ndani fasid. Gharadh yake ni tanfiri nas, ni kuwakimbiza watu kwa yule mzungumzaji. Wallahu almusta'an.